هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam takbir. Ninashukuru sana wasemaji wanajitahidi kidogo, lakini kuna moja siwezi kuliacha. Kobelo amesema kwamba Muhammad wanamwamini lakini ni mtume wa uongo, lakini hajatoa andiko labda Muhammad ama Qur'ani inasema mimi Muhammad ni muongo, hajatoa. Mimi namfundisha muongo nani? Rumi 3:7 na kuchapa, alafu nauliza swali.
Naam, inasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake
Aha. Mtume wako Paulo anathibitisha, anasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa nini?
kwa sababu ya uongo wangu.
Ya nini? Huyu ndo muongo mwenyewe kajitaja huyu. Sasa labda baadaye utoe haya, Muhammad anasema mimi muongo, tutakubali. Takbir.
Allahu Akbar.
Alafu mada, je, ubatizo ni ondoleo la dhambi? Ni swali langu dogo sana, linapatikana katika Mathayo 19 mstari wa 14. Je, ubatizo ni ondoleo la dhambi? Aha.
19:14 kitabu cha Mathayo inasema lakini Yesu akasema,
Inasemaje? Yesu anasema kuwaambia Wakristo na watu wote, anasemaje?
waacheni watoto wadogo waje kwangu,
Waacheni jamani hawa watoto wadogo vichanga waje kwangu. Kwa sababu gani?
wala msiwazuie,
Msiwazuie. Kwa nini?
kwa maana walio mfano wa hao
Kwa maana walio mfano wa hawa watoto wadogo hawa,
ufalme wa mbinguni ni wao.
wao watoto wadogo ni ufalme wa mbinguni ni wao. Swali langu, ikiwa Yesu anajua watoto wachanga ufalme wa mbinguni ni wao, na nyinyi mnasema ubatizo ni ondoleo la dhambi, wale watoto wachanga mnaowabatiza wale wadogo wametenda dhambi gani? Salamu alaikum.
Mwalimu Velan mwana wa Mushi, najua swali umelisikia na umelielewa, na ninakuomba ujibu swali tu lililoulizwa. Hayo mengine niachie mimi mwenyekiti.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru mada imeweza kupelekwa katika muda ambao umekwenda kusikiwa na mwalimu amekwenda kufundisha mambo yote. Hakuna jambo ambalo aliwacha kubadilisha, hakuna jambo ambalo ameacha kulitumia. Lakini swali ambalo limeulizwa na ndugu yangu Shafii, anataka kujua kama ubatizo ni ondoleo la dhambi. Manake tayari umeshatambua ubatizo ni ondoleo la dhambi, tayari umeshatambua. Lakini anataka kujua hao watoto wadogo wanaobatizwa wametenda dhambi gani, baada ya kuelewa mada husika iliyotangazwa kwenye vipeperushi. Na wapongeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni hatua kubwa amepigwa. Kama ametambua ubatizo ni ondoleo la dhambi, lakini anauliza hao watoto wadogo wanaobatizwa wana dhambi gani? Ndio swali aliloulizwa na majibu lazima yatolewe. Msomaji, Matendo 2:37-38.
Nipo nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema, walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao,
Ubarikiwe. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo, wakamwambia Petro,
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
tupendeje? Yani tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja
Petro akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa ajili ya jina lake Yesu, ndiyo
kwa ajili ya jina lake Yesu, kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la dhambi zenu,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu.
Ndiyo ahadi hiyo kwa sababu yenu. Rudia sehemu hiyo waelewe vizuri. Rudia tena sehemu hiyo ili Waislamu wapate kuelewa.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu
Kwa sababu ahadi hiyo ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu.
na kwa watu wote walio mbali.
Labda Waislamu mseme nyinyi si watu ili msihusike katika sehemu hiyo, lakini kama ni watu na watoto wenu ni watu, basi ahadi hiyo inawahusu. Lakini jambo lingine au maana nyingine halisi ni hii, kitabu cha Mathayo sura ya 3 na aya ya 13.
Nitasoma, inasema, wakati Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ubarikiwe. Ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Yesu Yohana akataka kumzuia,
mimi ninahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?
ikaweje? Na wewe unakuja kwangu?
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu anajibu anasema, kubali hivi sasa.
kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unataka watoto wasitimize haki bwana. Mungu awabariki sana. Hayo ndio majibu ya kinifu.
Asante Mwalimu Velan mwana wa Moshi. Mwenyekiti mwenza, maiki kwako.
Dr. Shafii, rudi tena.
Waislamu, takbir, takbir! Nadhani mwalimu ana matatizo ya kujua Kiswahili. Angenifahamu mwanzo nilivyosema, singepata tabu aliyoipata. Nimetumia neno kama. Nini maana ya kama, rafiki yangu? Sijasema ubatizo unaondoa dhambi, nimesema kama. Tatizo shule nadhani. Nimesema neno kama, ndio maana nikasema tatizo Kiswahili kinapiga chenga. Alafu umetoa haya katika Paulo, watoto wadogo wanabatizwa. Jamani, mimi si ndio nimeuliza swali kwa sababu najua watoto wadogo wanafanyaje, lakini wametenda dhambi gani? Kwa sababu ubatizo mnasema ondoleo la nini? Kwa sababu anayebatizwa anaondolewa nini? Sasa mtoto mdogo katenda dhambi gani?
Allahu Akbar.
We ni makini katika maswali ninayouliza. We kama uwezo unasema hilo bwana kwangu mzigo. Ezekieli 18:20.
Naam, Ezekieli 18:20 inasema,
Mimi najua watoto wadogo mnawabatiza, ndio maana nikauliza swali. Na nyinyi mnasema ubatizo ni ondoleo la dhambi. Anayebatizwa anaondolewa dhambi.
roho itendayo dhambi
Andiko linasema roho itendayo dhambi hiyo ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa.
Endelea.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Kwanza, mtoto hachukui uovu wa baba yake,
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
wala baba hatobeba uovu wa mwanawe.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
Kila mtu atakuwa juu yake, baba juu yake na mtoto juu yake. Swali langu liko pale pale, 18:2 Mathayo, niulize swali.
18:2 Mathayo.
Changamka Amidu.
Naam, 18:2 kitabu cha Mathayo mtakatifu inasema, naam, 18:2 inasema,
Inasemaje?
ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Yesu anasema ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?
Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao,
Yesu bado anaita mtoto kuelekeza mambo ya ufalme wa mbinguni.
akasema, amini nawaambia,
Akasema, amini nawaambia Wakristo,
msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtoingia katika ufalme wa mbinguni. Swali liko pale pale. Kama ubatizo ondoleo la dhambi, watoto wadogo mnawabatiza, wametenda dhambi gani?
Samson Burogi. Mwalimu Velan mwana wa Moshi. Sasa hivi ndo umetembea kiinjilisti. Maana mwinjilisti anatakiwa ende kwa spidi hiyo, kwamba ni mtu wa kazi. Mungu
Umeshindwa kuelewa Qur'an, habari hizo lishaandika wapi? 72:13 kwanza, alafu nitoe majibu.
Ni sura Jini nasema, nasi tulipofikia uongofu tuliuamini.
Sura ya majini hiyo. Nasi tulipousikia uongofu tuliuamini. Anza tena watu wasikie vizuri.
Nasi tuliposikia uongofu tuliuamini.
Ndiyo, tulipousikia uongofu tuliuamini.
Basi anayemwamini Mola wake
Aya inasema ndani ya Qur'an, anayemwamini Mola wake
wala hataogopa kupunjwa
hataogopa kupunjwa wala kubebeshwa,
wala kutwikwa, yani kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
yani kubebeshwa dhambi za mtu mwingine, sharti asiwe na dhambi. Aya hii tayari ipo ndani ya Qur'ani. Wewe 18:20 Ezekieli, ina maana unamkosoa Allah kwamba alisahau kuweka aya hiyo kwenye Qur'ani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika swali ambalo lililoulizwa, Shafi anasema watoto wadogo wanabatizwa. Yesu amesema waacheni waje kwangu. Hawa watoto wadogo wadogo wana dhambi gani? Ndio anauliza swali lake. Lakini baada ya mwanzo kutambua amekubali ubatizo ni ondoleo la dhambi, sasa hivi amekuja kubadilisha. Sasa hivi amekuja kubadilisha akasema, mimi sijasema, nilisema kama. Sasa hii ni tatizo kwa ndugu zetu Waislamu. Lazima muwe na msimamo kwa kile mnachouliza. Lakini majibu niliyotoa awali, nilimwambia kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na aya ya 37, jambo la kwanza anasema ahadi ya ubatizo ni kwenu nyinyi na watoto wenu. Lakini kuna jambo la mtu kubatizwa ambaye hana dhambi. Kwa mfano Yesu amebatizwa bila dhambi. Amebatizwa kwa sababu gani? 3:13 kitabu cha Mathayo, rudia tena.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, na wewe waja kwangu?
Naam, naam. Ndiyo. Aha.
Yesu akajibu akamwambia,
Bwana Yesu anajibu kumwambia Yohana, kubali, kubali hivi sasa.
kubali, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Ndiyo. Kutimiza nini? Kutimiza haki yote. Kwa hiyo watoto wamebatizwa kwa sababu wameitimiza haki yote. Hayo ndio majibu ya kinifu kwa mujibu wa aya. Hata Yesu amebatizwa ili kuitimiza haki yote. Waislamu mjooni kwa Yesu, mje kubatizwa ili muweze kutimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu amebatizwa, yeye dhambi hana. Amebatizwa kwa sababu gani? Ili kutimiza haki yote. Na watoto nao wamebatizwa ili kutimiza haki yote. Hayo ndivyo maandiko yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo majibu ya msingi ndio hayo. Kuna ubatizo wa ondoleo la dhambi na ubatizo wa kubatizwa kwa ajili ya kutimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Muislamu ukimuuliza kwa habari ya kuamini manabii, anakuambia yeye naam, anaamini manabii. Lakini hebu tuangalie hawa manabii kile wanachokifanya, kwa nini wanafanya vile na kwa nini Waislamu hawakifanyi? Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 aya ya kwanza. Wakorintho wa kwanza 10:1.
Wakorintho wa kwanza 10:1 ndani ya Biblia Takatifu, yani kitabu cha Mungu.
Ubarikiwe.
Wakorintho wa kwanza 10:1 nitasoma kwa jina la Yesu, inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
Ndiyo, baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
wote wakapita kati ya bahari,
wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa, wawe wa Musa katika wingu na katika bahari,
wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho.
na wote wakala chakula kile kile cha roho. Huyo ni mmoja kati ya manabii ambao wanazungumzwa ndani ya maandiko hayo. Na baada ya kubatizwa walikuwa wana desturi ya kufanya nini? Matendo 7:37.
Matendo 7:37 ndani ya Biblia Takatifu, yani kitabu cha Mungu, nitasoma.
Ubarikiwe.
Inasema 7:37.
Ndiyo,
Inasema
Musa huyo ndiyo
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
ndiye aliwaambia Waisraeli,
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii
Mungu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani
Kumbe huyu Musa alikuwa kwenye kanisa jangwani.
pamoja na yule malaika aliyesema naye.
Panatosha sehemu hiyo. Jambo la kwanza alikuwa kwenye kanisa jangwani, na jambo la pili aya inasema wamebatizwa. Waislamu mnasema na mnawafuata manabii, nini kinachokuzuieni msibatizwe kama Nabii Musa alivyobatizwa? Hilo ndo swali langu.
Asante Mwalimu Mushi, mwenyekiti mwenza kwa majibu.
Haya, Imani Petro, Ustazi Imani Petro mwana wa Kefa, dakika 5 za majibu. Takbir! Waislam takbir! Tumswalieni Mtume. Swali lake namuomba Mwenyezi Mungu anijalie aniongoze nimjibu vizuri. Katoa aya ya Wakorintho. Wakorintho ni Bwana Paulo. Yeye kaja kusimamia Waislamu wanawaamini manabii. Waislamu hawamuamini manabii au Mtume Paulo. Tunafuta kwanza hiyo. Yeye kasema Manabii Waislamu wanawaamini. Mmoja wa manabii Musa. Paulo anasema wakati Musa anapita katika bahari, alipoipiga ikajitenga, wao watu wakabatizwa. Maneno hayo Paulo anayachomeka ndugu zetu wa Kristo wajue Paulo alipovuka na wana wa Israeli pale kwenda Misri kutoka utumwani wamebatizwa. Tena Musa alikuwa kanisani. Kwa mujibu ya Biblia, kanisa sio jengo, kanisa ni watu na ni mkusanyiko wa watu. Kanisa sio jengo. Kwanza A. B, anasema Musa akabatizwa. Musa hawezi akabatizwa kwa sababu Musa ni Muislamu na yeye mwenyewe ni Muislamu. Muislamu hawezi akabatizwa. Kwa nini hawezi akabatizwa? Msomaji, 15:21 Matendo ya Mitume.
Naam, 15:21 Matendo.
Musa hawezi akabatizwa.
Naam, 15:21 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema,
Ndiyo. Inasemaje?
kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubiria mambo yake katika kila mji, husomwa
Kwa maana ndiyo Musa ndiyo ndiyo kila Sabato katika
masinagogi.
Musa na watu wake huisoma kila Sabato katika masinagogi. Nini sinagogi? Tunafuta kwanza.
Sinagogi ni msikiti, misikiti ya Wayahudi.
Simama, anayebatizwa kwa mujibu wa Mkristo anasali wapi?
Kanisani.
Musa kama kabatizwa vipi na watu wake wasali msikitini? Tunafuta. Takbir! Hapo tunafuta. Usimuongope Musa alikuwa Mkristo kabatizwa. Paulo anaongopa jamii ya watu imsikie, lakini Paulo tumuulize, we Paulo ni mtume? Wakorintho wa kwanza 15:9.
Naam, 15
Unamuongopea Mungu hapa na sisi wote tuliokusanyika hapa.
inasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume.
Inasemaje? Maana ndiyo Paulo hastahiki kabisa kuitwa mtume. Wewe unasema Waislamu wanaamini mitume. Katika mitume tunaoamini, Paulo hastahiki kabisa kwetu sisi kuitwa mtume. Sisi tunayostahiki, anayestahiki ni Bwana Yesu, na anayestahiki ni Bwana Musa, anayestahiki Ibrahimu. Sisi tunajua kabisa ondoleo la dhambi linapatikana pale mtu anapotubia dhambi zake. Anapotubia dhambi zake na kuacha dhambi zake ndipo atakaposamehewa. Nini ubatizo? Wamefundisha walimu na wamefundisha kwa mapana na marefu. Kwa hiyo usituongopee hapa kwamba Musa na watu wake na wengineo walikuwa Wakristo kwa mujibu wa Wakorintho. Hastahiki huyu mtu kuitwa mtume, na wala usimwambie Muislamu Paulo anamwamini kuwa mtume ili kwa kigezo hicho sisi tubatizwe. Never. Na wanaobatizwa sharti wana dhambi. Swali linakuja, Yesu, Musa, nani watabatizwa vipi wakati wao hawana dhambi? Yaani hapa mtueleze, na wala leo tujue kwa misingi gani nyinyi mnabatizwa. Na Mungu anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hiyo hapa Waislamu na Wakristo mpate kuelewa, nabii wa Mungu hatumwamini Paulo sisi katika maisha yetu. Salamu alaykum.
Haya, Samson Buregi.
Aya, asante mwalimu na mwalimu kwa majibu. Swali la nyongeza, swali dogo na fupi. Mwalimu Damiani Kakalala Moses mwana wa Ndimbo, karibu kwa swali la nyongeza. Ushaanza kuzeeka sasa.
Wakristo, haleluya! Nasikitika kitu kimoja, wenye viti wametukanusha na wametuelekeza tusitoke nje ya mada kwenye kuuliza wala kujibu maswali. Mwalimu kauliza ikiwa Qur'ani inawataka Waislamu wote kuamini mitume na manabii waliotangulia, Musa alibatizwa na manabii walibatizwa, Yesu kabatizwa. Ninyi Waislamu, kitu gani kinawafanya msibatizwe? Kaletwa mwalimu, badala ya kufundisha akaanza kuimba kaswida. Anasema Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Je, ndio mada ya leo? Kwa nini mnasilimisha watu waliokufa? Uislamu duniani ulianza tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka wa 610 baada ya Kristo. Uislamu unaanza, Musa hayupo, Ibrahimu hayupo, Yesu hayupo. Hiyo sio mada ya leo.
Haya swali sasa, hiyo tutatafutia siku ya swali.
Wakristo, haleluya! Au ndio kusafiri, asafiri Mpemba mpaka safiri Mzaramo akaenda Ngomani. Sasa naomba niweke swali la nyongeza. Paulo ni mtume kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza 9:1. Amekubali yeye ni mtume. Swali letu, ikiwa imani Petro anasema wanawaamini mitume wote isipokuwa Paulo, tunaomba aya ndani ya Qur'an, muamini mitume wote, manabii wote kasoro Paulo, ili awe mkweli.
Sallallahu ala Muhammadi, sallallahu ala Muhammadi. Takbiru Waislamu, kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa kidogo, tikisa ngumi, takbir! Ustazi Mkumba.
Sasa mwenyekiti, mwalimu wangu hajamaliza nikukabidhi, naona sijui imekuwaje, lakini hapa tuko pamoja tu. Asante sana, basi endelea.
Waislamu, takbir, takbir! Tatizo shule. Haya maneno hatuachi kusema. Lau kama wenzetu wangesoma wasingekuja hapa kupata tabu. Ametoka hapa mwalimu anasema hivi, Uislamu si umeanza mwaka 610, si umeanza mwaka gani? Kumbe hajui kwamba Uislamu upo toka Nabii Adamu yuko duniani. Korani 2:213.
Naam, inasema watu wote
Aha. Watu wote leo wakatae, wale sio watu, wakatae. Lakini Korani inasema watu wote, maana yake kila mtu. Endelea.
walikuwa dini moja ya haki
Walikuwa na dini moja ya haki. Kumbe haki kwanza ni dini, haki sio ubatizo, haki dini. Endelea.
aliyokuwa nayo Nabii Adamu
Na hiyo dini yenyewe ya haki kaja nayo Nabii Adamu. Sasa Adamu alikuwa mtu wa mwisho, mtu wa kwanza?
kwa kwanza.
Kwa kama ni mtu wa kwanza, maana yake dini ya haki ni dini ya kwanza. Hiyo dini ya haki ni dini gani? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu takbir.
ni Uislamu.
Kwa Mungu anasema dini ya haki ni Uislamu, na ndiyo dini aliyokuja nayo Adamu, na ndiyo dini ya watu wote. Kwa hiyo kila anayekataa Uislamu huyo sio nani? Kama walivyosema wao, viumbe wa Mungu wako wengi, kuna kenge, si kuna panya, kuna mbwa, walisema wao.
Jibu swali.
Na sisi tunasema kila aliyekuwa mtu ni Muislamu, lakini asiyekuwa mtu anakuwa sio Muislamu. Kwa hiyo wale mtawapa jina la kuwapa, kwa sababu sio watu. Tumsalieni Mtume. Ameuliza swali, ikiwa Waislamu mmeambiwa muamini manabii wote, je, ipo aya inayosema msimwamini Paulo? Huku nikosa elimu. Sasa Paulo mwenyewe sio mtume, kwenye orodha hayupo, tutaambiwaje huyo naye muaminini? Korani 4:136.
Naam, 436 Qurani inasema,
Yaani ukiamini kitu hakipo, si matatizo?
enyi mlioamini,
Enyi mlioamini,
muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake
kwanza muaminini Mwenyezi Mungu kwa kuwa yupo na mtume wake Muhammad yupo, waaminini hao. Aha.
na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake
Na mkiamini kitabu kilichoteremshwa kwa mtume wake, yani Korani, maana yake ipo, tunatakiwa kuiamini. Endelea.
na vitabu alivyoviteremsha zamani,
Na vitabu vya zamani, Taurati, Zaburi na Injili zipo, tunaamini. Endelea.
na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na malaika wake
Lakini mtu akimkataa Mwenyezi Mungu na malaika wake na akakataa vitabu vyake kwa vipo na mitume
na vitabu vyake na mitume wake,
Kuwa wameelewa, ndio uzuri wenu huo. Mkielewa huwa mnafurahi. Takbir! Kwa hili nawapongeza kwa kuwa wameelewa, wanafurahia. 6 Korani 82.
Naam, 682 Qurani inasema,
Aha, ndio
naam, 682 83 Qurani inasema,
ndio, inasemaje?
inasema na hizi ndizo baadhi ya hoja zetu tulizompa Ibrahimu
Na hizi ni hoja tulizompa Ibrahimu. Manake Ibrahimu mtume katajwa, tunamkubali, tunamwamini. Endelea.
juu ya watu wake,
Na juu ya watu waliopewa, aha,
tunamnyanyua katika vyeo yule tumtakaye.
na tunamnyanyua katika vyeo anayetakwa na Mungu na Waislamu wapate kumjua. Paulo hajanyanyuliwa, tutamjuaje? Endelea.
84. Na tukampa Ibrahimu mtoto anaitwa Isihaka
Anataja nabii mwingine Isihaka, yupo, tunamwamini Muislamu mwenzetu na imamu, hana tabu. Endelea.
na Yakubu
Na Yakubu aliyezaa watoto 12 mpaka Yesu kapatikana, Muislamu mwenzetu tunamwamini, hatuna tabu. Endelea.
na Isihaka
Na Isihaka tena hana tabu, tunamkubali. Aha.
na Nuhu,
Na Nuhu hatuna shida, tunamkubali. Aha.
na katika kizazi chake Nuhu tuliwaongoa Daudi
Na Daudi nabii wa Mungu, huyo Muislamu mwenzetu hatuna shaka.
na Suleimani
Na pia mwingine nao tunawakubali, hawana shaka. Endelea.
na Ayubu na Yusufu na Musa na Haruni.
Na Ayubu tunamkubali, na Yusufu anakubalika, na Musa anakubalika, na Haruni anakubalika. Huyo Paulo yuko wapi ili tumwamini? Hatumwamini kwa kuwa mwenyewe kasema. Rudia tena 19 19 14 Luka yo kutoka kwanza 15:9, irudie tena.
Inasema maana
Ndio Paulo anasema mwenyewe, maana
mimi ni mdogo katika mitume nisiyestahili kuitwa mtume.
takbir, mwenyewe hataki kuitwa mtume, vipi tumwamini?
Haya, muda wetu umeisha, muda umeisha, muda.
Salamu alaikum.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟